The mighty name of Jesus Christ. Wakati naomba na udada, I'm seeing also ni kama nyoka imemzunguka mdada kwenye kiuno, nayo imeholdi hilo eneo la mahusiano. It's a snake. Wakati naongea naye kuna kitu kilikuwa kinapita tumboni mwake. Nyenyewe dada. Kuna crown ya umalkia. You are a queen somewhere. Queen of the coast. Mwache, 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 mwache. You want to fight. Mwache. Out! Out! Jesus name.
Oh, naondoka. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, nimefunga na ndoa, nimepewa mimi.
Yeah? Kwa nini hutaki afanikiwe kwenye mahusiano?
Ah, ah, ah. Oh, oh.
I set her free. Bado she's a queen somewhere. Out! Come out! Come out! In the mighty name of Jesus Christ. Bado kuna kikosi.
Ah. Yani anaenda kule kila siku kule juzi, kule juzi tumempeleka baharini kule.
Wapi? Nimempeleka baharini.
Ah,
Ndio maana nimesema naona crown na she is a queen.
ah, ah,
Na siku zote wakishakufikisha kwenye level ya uqueen, wanaanza kukulinda.
ah, ah, kule baharini. Oh, wangu.
Unaondoka. Sina muda wa kupoteza. Mnashikamana wote kama treni na mabehewa yake. Ninakuhesabia mpaka 3. Unaondoka na usirudi tena. 1, 2, 3. Out! In Jesus' name. You are free.
Naitwa Gloria Langekonde Mbando, natokea Ubungo Msewe. Mtumishi alisema kwamba anaona kuna mtu ana nyoka amemzunguka kwenye kiuno chake, na ni kweli kwamba kweli nilikuwa nahisi kama kuna kitu kiko ndani ya kiuno changu, lakini nilikuwa sielewi. Na iko kitu nilianza kukiexperience kwenye ndoto kwamba kuna kitu kinakuja kinanizunguka afu kinaniachia.
Baada ya kuombewa unajisikiaje?
Najisikia mwepesi. Kwanza kabisa, yani kama vile nilikuwa nashindana na nguvu ya kuja kanisani. Niko ofisini nimejichelewesha, nasema sasa hivi muda umeshaenda. Boda boda, nikaenda nje tu nikakuta boda boda, nikamwambia naomba unipeleke kanisani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, najisikia vizuri. Najisikia vizuri sana.
Amen.
Kwa sababu leo ilikuwa ni siku yangu.
Amen. Hongera sana.
Asante.
Na unawaambia nini watu ambao wana experience kama ya kwako?
Nawaambia wafike mahali hapa. Mahali hapa ni sahihi. Mungu anafanya, Mungu anatenda, Mungu anaona.